Sifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 4 ya kipindi cha Kwaresma cha mwaka C 2025. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 5 aya ya 9a aya ya 10 hadi ya 12. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 21. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3, aya ya 11 hadi ya 32. Katika somo la kwanza tunaona Waisraeli wakisha kutolewa utumwani Misri na kufikishwa katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia babu zao. Sasa wametulia, wamekwisha kulima, wamekwisha kupata, wamekwisha kufuga, wamekwisha kupata. Na leo hii wanafanya Pasaka yao ya kwanza wakiwa katika nchi ya ahadi, wakiwa watu huru katika nchi yao wenyewe waliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanapofanya Pasaka yao hii ya kwanza, kuna mambo matatu muhimu ambayo wanayakumbuka na kwayo wanamshukuru Mungu. Jambo la kwanza ni kwamba wanamshukuru Mungu kwa sababu ya makombozi yake aliyowafanyia alipowatoa utumwani Misri, na sasa ni watu huru. Jambo la pili ni nchi ambayo amewamilikisha, nchi ya Kanaani. Wao walioishi kama watumwa nchini Misri, sasa wanayo nchi yao wenyewe wanayoimiliki, nchi ya ahadi waliopewa hadi babu zao, sasa wanaimiliki. Na jambo la tatu, wao walioishi kama watu wa kuombaomba wakitegemea kupewa chakula na Wamisri, sasa hivi baada ya kulima wamejipatia chakula chao wenyewe. Mungu amewabariki sana, wana mifugo ya kutosha, wana chakula cha kutosha, wanakula hadi wanasaza. Hata Pasaka hii ya leo wanayoifanya, wanaifanya kwa kutumia kazi ya mikono yao wenyewe. Chakula walicholima wao wenyewe ndicho wanachokula, lakini pia mifugo wanayofuga wao wenyewe katika nchi yao hii mpya ndiyo wanayochinja na kumfanyia Mwenyezi Mungu sadaka. Kwa hiyo mambo hayo matatu wanamshukuru Mungu: makombozi, nchi pamoja na baraka, pamoja na baraka. Sasa wapendwa ndugu zangu, kumbe Mungu katika sherehe hii wanayoifanya Waisraeli, sherehe hii ya Pasaka, katika sherehe hiyo Mwenyezi Mungu anaongea na Yoshua. Yoshua ni kiongozi wa Waisraeli aliyewafikisha katika nchi ya ahadi, aliyewaleta hadi kuwafikisha Kanaani baada ya Musa kufia njiani. Kwa hiyo Mungu anaongea naye na kumwambia maneno yafuatayo: siku hii ya leo nimeiviringisha aibu ya Misri iondoke juu yenu. Siku hii ya leo nimeiviringisha aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa nini Mungu anasema hivi? Ikumbukwe ya kwamba kule utumwani Misri Waisraeli walikuwa wakiteswa, walikuwa wakitumikishwa, walikuwa wakinyanyaswa, walikuwa wakibaguliwa, walikuwa hawatendewi haki. Hii mbele ya wana wa Israeli na mbele ya Mungu wao ilikuwa ni aibu kubwa. Wao ambao ni taifa teule, taifa la Mungu, taifa pendwa na pendelewa, linyanyanyaswa na kuteswa na kutendewa yote haya. Ilikuwa ni aibu, ilikuwa ni aibu kwao, ilikuwa ni aibu kwa Mungu pia, maana mbele ya Wamisri alionekana ni Mungu asiyefaa kitu, asiyeweza kuwalinda watu wake, asiyeweza kuwatetea watu wake, asiyeweza kuwakomboa watu wake. Ilikuwa ni aibu ya Israeli na ilikuwa ni aibu pia ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo wakiwa Gilgal, huko Yeriko, katika nchi ya ahadi ambayo Mungu amewapa, Mwenyezi Mungu anawatangazia uhuru rasmi na kuambia kwamba leo hii nimeiondoa aibu ya Misri isiwe juu yenu. Hayo ndiyo yaliyotokea katika somo la kwanza. Sasa ndugu zangu, naomba tuyatafakari mambo haya katika maisha yetu sisi Kristo maisha yetu ya kila siku. Itakumbukwa ya kwamba hata sisi wa Kristo tuliwahi kuwa chini ya utumwa wa dhambi, chini ya utumwa wa yule mwovu shetani, chini ya utumwa wa mauti. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kutupenda akatukomboa sisi, akatuondoa huko, akaiviringisha aibu ya utumwa wa shetani, aibu ya utumwa wa dhambi, aibu ya utumwa wa mauti, akaiviringisha pale msalabani kwa njia ya mwanaye mpendwa, akatukomboa sisi, akatuokoa. Kwa hiyo sisi ni watu tuliokombolewa na Mwenyezi Mungu kutoka utumwani, utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi na utumwa wa mauti. Na Mungu ametukomboa pale Gilgal. Pale Gilgal ni katika msalaba, pale Kalvari. Mungu ametukomboa kwa njia ya mwanaye mpendwa Yesu Kristo pale msalabani. Mungu ameiviringisha aibu yetu hiyo, akaiondoa isiwe juu yetu, akaiondoa isiwe juu yetu. Basi kwa sababu hiyo sisi hatupashwi tena kuishi chini ya dhambi, chini ya yule mwovu shetani, na wala hatupaswi kuogopa kwa sababu mauti hayatutawali tena. Ndiyo maana basi, kwa sababu hiyo, somo la pili linatuambia ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kumbe sisi tulio watu wa Kristo, tulio katika Kristo, sisi ni viumbe wapya. Hatupaswi kuishi tena kama watu waoga, watu wanaotawaliwa na nguvu za giza, watu wanaotawaliwa na shetani, watu wanaotawaliwa na dhambi, watu wanaotawaliwa na mauti, bali tunapaswa kuishi kama watu walio chini ya neema ya Mungu. Tunaishi kwa kuyashika mapenzi ya Mungu, tunaishi kwa kujiamini kwa sababu tunaongozwa na Mungu. Maana kwa njia ya msalaba Mungu amefanya yote kuwa mapya. Aibu iliyokuwa juu yetu ikituletea woga ameiviringisha pale msalabani. Kwa hiyo sisi ni watu huru. Kwa sababu hiyo, kanisa kila siku iendayo kwa Mungu hufanya sherehe, humfanyia Mungu Pasaka, ikimshukuru kwa sababu ya makombozi yake aliyotutendea kwa njia ya misa takatifu ambayo ni sadaka ya Kristo msalabani tunayoiadhimisha kila siku. Kumbe katika misa takatifu Kristo ambaye ni kondoo wa Pasaka huchinjwa, hutolewa sadaka. Kristo huliwa kama chakula cha sadaka, kama chakula cha Pasaka, lakini hunywewa kama kinywaji kwa maumbo ya mkate na divai, kama kinywaji cha Pasaka. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo sasa sisi tulio watu huru tunapaswa kumsherekea Mungu, tunapaswa kumwadhimisha Mungu, tunapaswa kumshukuru katika Pasaka kila siku katika misa takatifu kwa ajili ya makombozi hayo aliyotutendea ya kuiviringisha aibu yetu pale msalabani, akaiondoa. Basi kwa sababu hiyo, somo la pili inaendelea kusema, naendelea kutuambia ya kwamba tudumu katika upatanisho huo ambao Mungu aliufanya kati yake na sisi pale msalabani kwa njia ya Kristo Yesu. Linasema, kwa hiyo kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, tunawaombeni mpatanishwe, tunawaombeni kwa njia ya Kristo Yesu mpatanishwe na Mungu. Tunawaombeni kwa njia ya Kristo Yesu mpatanishwe na Mungu. Kwa hiyo daima tupatanishwe na Mungu wetu kwa sababu ametukomboa na kutuweka huru. Basi wapendwa ndugu zangu, na tuiviringishe aibu ya dhambi, tuiviringishe aibu ya shetani, tuiviringishe aibu ya mauti katika sakramenti ya kitubio ambayo kwayo Mwenyezi Mungu anaitumia kama Gilgali yetu ili kutuondolea aibu, aibu ya milele, aibu ya dhambi, aibu ya mauti, aibu hii tunayoletewa na yule mwovu shetani. Tuitumie sana sakramenti ya kitubio ili tuiviringishe aibu hiyo iliyokuwa juu yetu.
Lakini pia tuiviringishe aibu ya yule mwovu shetani na dhambi na mauti kwa kushika amri za Mungu, kwa kuishi kadri ya mapenzi ya Mungu, kwa kupokea sakramenti zake. Tuiviringishe kwa kulishika neno lake na kuiishi. Tuiviringishe aibu hiyo ya shetani na dhambi na mauti daima kwa kumwitia Mungu wetu. Tusimviringishe Mungu wetu kwa kumshikilia shetani, kwa kushikilia dhambi, maana kwa kufanya hivyo ni kumviringisha Mungu wetu na kumgaragaza, badala ya kushirikiana na Mungu tukaiviringisha dhambi. Basi tushirikiane na Mungu wetu, tuiviringishe dhambi, tuyaviringishe mauti, tumviringishe shetani, tuiviringishe aibu, tuwe watu huru mikononi mwa Mungu. Tuwe kama yule mwana mpotevu tunayemsikia katika Injili takatifu, ambaye baada ya kutafakari kwa muda mrefu, akizingatia mateso na aibu anayoipata, aliamua kuiviringisha aibu huko mashambani alipokuwa, akaamua kwa nguvu moja kurudi kwa baba yake kuomba msamaha. Na alipofika kwa baba yake, anapokelewa kwa shangwe, kwa busu, kwa nguo nzuri, kwa viatu, anachinjiwa ndama na kufanyiwa sherehe. Japokuwa alikuwa ni mpotevu, mkosefu, lakini anatendewa yote hayo. Ndivyo alivyokuwa Mungu wetu. Tunapoamua kuachilia mbali dhambi, tukaiviringisha aibu ya dhambi nyuma yetu, tukamrudia Mungu, anatupokea hivyo kwa mabusu, kwa shangwe, kwa furaha na kutuvika vazi la utukufu wa neema yake. Kuna vazi lingine zuri zaidi ya hilo? Basi anatuvika vazi la utukufu wa neema yake, na hivi tunakuwa wana wa Mungu. Basi ninapomalizia, ndugu zangu, ninawaomba iviringishe basi aibu ya wewe kuishi katika dhambi, iviringishe aibu ya kuishi bila ndoa takatifu na wewe ni Mkristo. Iviringishe aibu hiyo. Iviringishe aibu ya wewe kuwa mwizi na wewe ni Mkristo. Iviringishe aibu ya kuwa muongo na wewe ni Mkristo. Iviringishe aibu ya ushirikina, urozi na uchawi na wewe ni Mkristo. Iviringishe aibu hiyo. Iviringishe aibu ya umaraya, umaraya katika upana wake wote, umaraya wa mwili na umaraya wa kiimani, kutoka dhehebu moja hadi dhehebu lingine, unazunguka madhehebu yote, ni umaraya. Viringisha aibu hiyo isiwe juu yako. Viringisha aibu ya ujinga na woga isiwe juu yako. Viringisha aibu ya kiburi, majigambo na majivuno. Viringisha aibu hiyo isiyo juu yako. Viringisha aibu ya wivu, uvivu na uchoyo. Viringisha aibu hiyo. Viringisha kila aina ya aibu ambayo inakutia katika hatia dhidi ya Mungu wako. Tumwombe Mwenyezi Mungu ambaye ametuletea makombozi haya katika Kristo Yesu, katika nchi ya ahadi hii ambayo inatiririka maziwa na asali, ikiwa ni pamoja na neno la Mungu na sakramenti zake na visakramenti vyake na kila msaada tunaohitaji ili kufika kwake. Atutie nguvu daima, tuiviringishe aibu nyuma yetu, tuwe watu huru, aibu isiwe juu yetu, tuwe wana wa Mungu daima, tupate kufika katika nchi ya kweli ya ahadi ambayo ni ikulu ya Mwenyezi Mungu kule mbinguni. Msifu Yesu Kristo.